Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, mahakama imeagiza kuweza kukamatwa kwa aliyewahi kuwa Miss Tanzania 2006, namzungumzia mwanadada WEMA SEPETU. Sasa WEMA SEPETU ambaye anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video za ngono na kusambaza katika mtandao wa kijamii wa Instagram alishindwa kufika mahakamani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuweza kusikiliza kesi ambayo inamkabili, na mahakama hiyo ikatoa amri ya msanii huyo kuweza kukamatwa. Sasa mahakama imetoa amri hiyo kutokana na kile ambacho wamekieleza, taarifa ambazo zilitolewa kwamba jana mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Jumanne ya Juni 11, 2019 imetoa hati ya kumkamata mlimbwende wa Tanzania mwaka 2006 WEMA SEPETU baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Maira Kasonde baada ya mshtakiwa kushindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi ambayo inamkabili. Lakini kabla ya kutoa uamuzi huo, wakili wa serikali Seria Mintanto amesema kwamba kesi hiyo alikuja kwa ajili ya kuweza kusikiliza ushahidi, lakini WEMA na wadhamini wake wote hawakuwepo mahakamani. Baada ya kueleza hayo, Ruben Simwanza ambaye ni wakili wa mwanadada WEMA SEPETU amesema kuwa mteja wake alikuwepo katika mahakama hiyo, lakini aliugua tumbo na kulazimika kuweza kuondoka mahakamani. Baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote, hakimu Kasonde amesema kama amekuja mahakamani halafu akaondoka bila kutoa taarifa, mahakama itajuaje kama alikuja? Alishindwa nini kutoa taarifa mahakamani? Hiyo ndiyo hati ambayo ilitolewa mahakamani kuhusiana na kesi ambayo inamkabili mlimbwende ama Miss Tanzania wa mwaka 2006, namzungumzia mwanadada WEMA SEPETU kwenye kesi ambayo ilikuwepo kuhusiana na yeye kuchapisha ama kusambaza video za ngono kupitia kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hivyo aliachiliwa kwa dhamana, lakini alitakiwa kuweza kutimiza masharti ya dhamana. Kwa taarifa sasa ambazo zimetolewa ni kwamba ameweza kuvunja masharti hayo na mahakama imeweza kuamuru kwamba aweze kukamatwa ama imeagiza kwamba WEMA SEPETU aweze kukamatwa na aende tena mahakamani kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo ambayo ina mkabili. Simple sana, baki na sisi kwa kujiunga na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia kwa wakati popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia ni ruksa kuweza kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa ambayo umeweza kuisikiliza. Hakikisha maoni yako ama comment yako haivunji utaratibu pamoja na sheria za hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kutakia wakati mwema.